Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu leo jioni. Na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Tumepiga magoti mbele yako kama tulivyo, tukiomba msamaha wa dhambi na tukiomba ya kwamba Baba uwe pamoja nasi jioni hii tunapojifunza hizi kweli za milele. Tunaomba Bwana, hebu zikapate kutubadilisha ili tuweze kufanana na wewe. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 479 lenye kichwa kinachosema utafiti wa kina wa na mwongozo wa kukabiliana na matumizi mabaya ya kauli za Ellen G. White katika Testimonies to Ministers. Na hii ni sehemu ya 4 ya somo letu. Fungu la maandiko tunaanza na Wathesalonike wa pili 2:10 hadi 12, ambapo Mtume Paulo anatuambia hivi: na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Na Isaya anatuambia hivi, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa. Isaya 28 mstari wa 10 hadi wa 13. Tunaendelea na tulipoishia nadhani jana. Tuangalie ujumbe wa Laodikia, majeraha tu ambayo anaweza kuponya. Wito. Ni muhimu sana kwamba tufikirie maneno yafuatayo na kuyatumia ili tunapofanya wajibu wetu wa kuugua na kulia kwa ajili ya machukizo yote yanayofanywa kanisani, tufanye hivyo kwa nia ya upendo na kujali na bila uovu au uchungu wowote. Nia yetu inapaswa kuwa upendo na kujali watu ambao wanaweza kuchinjwa bila huruma kwa sababu hawakuonywa.
Wangebomoa kile ambacho Mungu angerejesha kwa ujumbe wa Laodikia. Anajeruhi tu ili apate kuponya, si kusababisha kuangamia. Bwana hatoi ujumbe juu ya mtu yeyote utakaovunja moyo na kukatisha tamaa kanisa. Anakemea, anaonya, anarudi, lakini ni ili tu kwamba aweze kurejesha na kukubali hatimaye. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 22 na wa 23. Sisi hapa Seventh Day Reformed Remnants hatuna ajenda yetu wenyewe. Yaani taasisi hii haina ajenda yake yenyewe, na ndiyo maana tunakuwa wakali kulinda hizi kweli za milele. Tunaweka tu kauli za Ellen White na Biblia katika mfumo wa kanuni ya uzito wa ushahidi, yani the weight of evidence formula, kama ilivyoshauriwa na Ellen G. White. Tunachukua kila neno la ushahidi na tunalitumia kulingana na wakati, mahali na mazingira, kama Ellen White alivyoshauri pia. Ningemkumbusha tena msomaji au msikilizaji kauli zifuatazo. Zingatia jambo hili kwa makini. Wale wanaopokea alama safi ya ukweli iliyofanyika ndani yao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, inayowakilishwa na ishara ya mtu aliyevaa nguo ya bafta, ni wale wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yanayofanywa katika kanisa. Testimonies for the Church, Volume 3, kurasa 266 hadi 267. Katika Ezekieli 9, kuwekewa muhuri kwetu wa wokovu ni sharti la kuugua na kulia kwa ajili ya machukizo yote kanisani. Usiposononeka sio rahisi kuwekewa muhuri. Ninatumia ushauri wote wa Mungu na ushauri wa Ellen White kwa njia ambayo hakuna kinachopingana au kinachokanganya. Hapo ndipo tu, anasema Ellen White, tunaweza kujua kwamba hatukosei. Yani, let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Sina ajenda yangu mwenyewe isipokuwa utambuzi wa ukweli safi. Kanisa halijawahi kunifanyia chochote ambacho kingenifanya niwe na uchungu. Ninataka tu kuwa mlinzi mwaminifu kwenye kuta za Sayuni, katika kuwaonya watu wa Mungu kwamba kwa sababu ya uasi wao, wanaume, wanawake na watoto wadogo wataangamia bila huruma. Yaani, hebu tuangalie mjumbe wa Mungu anasema hivi, anzeni katika patakatifu pangu. Anasema hapa tunaona kwamba kanisa, yaani patakatifu pa Bwana, palikuwa pa kwanza kuonja au kuhisi pigo la hasira ya Mungu. Wazee wa siku, yaani ile General Conference Committee ya wazee 25, wale ambao Mungu alikuwa amewapa nuru kubwa na ambao walikuwa wamesimama kama wadhamini wa mambo matakatifu ya watu, walikuwa wamezitumia vibaya dhamana zao. Walikuwa wamechukua msimamo ambao hatutakiwi kutegemea miujiza na udhihirisho wazi wa nguvu za Mungu kama ilivyokuwa siku za nyuma. Nyakati zimebadilika. Maneno haya yanawatia nguvu katika kutoamini kwao, na wao husema Bwana hatatenda mema wala hatatenda mabaya. Ni mwenye rehema sana kuwapatiliza watu wake kwa hukumu. Hivyo amani, amani ndiyo kilio cha watu ambao hawatapata kamwe kuinua sauti zao kama tarumbeta ili kuonyesha watu wa Mungu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mbwa hawa bubu wasiobweka walikuwa ni wa kwanza kupokea kisasi cha Mungu aliyekosewa. Wanaume, wanawake na watoto wadogo wote wanaangamia. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211. Sura ambayo kauli hiyo hapo juu iko ndani inaanza ukurasa wa 207, Ikinukuu Ezekieli 9 ambayo Ellen White anasema itaanzia katika kanisa lake, patakatifu pake, nyumba ya Yakobo. Kwa hivyo ni wazi Laodikia haiepuki kutapikwa na Mungu. Ezekieli 22:17 hadi 31 inatoa habari iliyobaki kwa wale wanaoshughulika na ukweli badala ya dini ya klabu za jamii, yani social club religion. Wapinzani wangu hawasemi kamwe habari iliyobaki. Wao huchagua hapa na pale kutoka kwenye Testimonies to Ministers, lakini watafanya nini mwisho wake? Maswali. Katika kuugua na kulia kwa ajili ya machukizo yote kanisani ambayo ni sharti la kuwekewa muhuri na kuokolewa kwetu, je, tunabomoa kile ambacho Mungu angerejesha kwa ujumbe wa Laodikia? Je, unaona kwa nini wachungaji wa SDA wanakosea kwa kutumia kauli za Ellen White dhidi ya wale wanaougua na kulia kwa machukizo yote? Swali namba 2. Tunapowapenda ndugu na dada zetu vya kutosha kiasi cha kulia kama walinzi waaminifu, kuonya kuhusu machinjo yanayokuja ya wanaume, wanawake na watoto wadogo na sababu za machinjo hayo kutokea, je, tunabomoa kile ambacho Mungu atarejesha kupitia ujumbe wa Laodikia? Ikiwa ndivyo, je, Ellen White alikuwa akibomoa kile ambacho Mungu angerejesha kupitia ujumbe wa Laodikia? Tuangalie kifanani. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, Bwana alimwamuru mmoja wa watumishi wake, anasema basi wewe usiwaombee watu hawa, Yeremia 7:16 na 11:14, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Nabii kwa jinsi hiyo anaeleza dhambi ambazo zilikuwa zimeleta shutuma hii ya kuogofya. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao, kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Mitume wanatangaza kwamba hali hii ya mambo itapata kifanani chake katika siku za mwisho. Wengi wana mfano wa utauwa, lakini katika maisha yao ya kila siku wanakana nguvu zake. Wamekoma kuguswa juu ya dhambi zao au kuamshwa kwa hali yao. Husema moyoni mwao, kanisa linaongezeka. Amani na mafanikio ya kiroho yako katika mipaka yake. Maneno ya nabii yanaweza kutumika vema kwa hawa wanaojidanganya nafsi. Wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao. Second Advent Review and Sabbath Herald, tarehe 7 mwezi wa 11 1882. Je, Bwana atalazimika kusema, basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Yeremia 7:16. Kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, au mvua za masika, wala hapakuwa na mvua ya vuli. Je, tokea wakati huu hutanililia, e baba yangu, wewe u kiongozi wa ujana wangu? Yeremia 3 mstari wa 3 na wa 4. Tutahukumiwa kwa nuru ambayo imetolewa kwetu, na hatuwezi kuwa na udhuru ambao utapunguza njia yetu.
Review and Herald Volume 3 kurasa wa 69 hadi wa 70, Agosti 1, 1893. Mabano na Ellen White. Tuangalie tena kifanani. Anasema wakati wa Mwokozi Wayahudi walikuwa wamefunika vito vya thamani sana vya ukweli kwa takataka za mapokeo na hekaya, kiasi kwamba haikuwa rahisi kutofautisha kilicho cha kweli kutoka kwa kilicho cha uongo. Mwokozi alikuja kuondoa kabisa takataka za mapokeo na makosa yaliyokuwa yamepokelewa kwa muda mrefu na kuweka huru vito vya neno la Mungu katika mtazamo wa ukweli. Ni kitu gani Mwokozi angekuwa amefanya kama angekuja kwetu sisi sasa kama alivyofanya kwa Wayahudi? Angelazimika kufanya kazi kama ile ile katika kusafisha takataka za mapokeo na desturi. Wayahudi walitaabishwa sana wakati alipofanya kazi hii kama walivyo Wasabato leo kwa kazi hii inayoifanya. Walikuwa wamepoteza jicho kwa ukweli wa awali wa Mungu, lakini Kristo aliuleta tena machoni pao. Ni kazi yetu kuweka huru kweli za thamani za Mungu kutoka katika mapokeo na makosa. Review and Herald Volume 2 kurasa 308. Bwana alimwamuru mmoja wa watumishi wake wa zamani, basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Nabii kwa jinsi hiyo anaeleza dhambi ambazo zilikuwa zimeita shutuma hii ya kuogofya. Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Yaani hata Wasabato wanapenda mambo yawe hivyo. Tuambie laini inayotudanganya sio ukweli unaokata. Nanyi mtafanya nini mwisho wake? Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Review and Herald Novemba 7, 1882 aya ya 8. Mitume wanatangaza kwamba hali hii ya mambo itapata kifanani chake katika siku za mwisho au siku zetu. Wengi wana mfano wa utauwa, lakini katika maisha yao ya kila siku wanakana nguvu zake. Wamekoma kuguswa juu ya dhambi zao au kuamshwa kwa hali yao. Husema moyoni mwao, kanisa linaongezeka, amani na mafanikio ya kiroho yako katika mipaka yake. Kuna mayunivesiti, makanisa na kwaya. Ndio wanavyobwatuka. Maneno ya nabii yanaweza kutumika vema kwa hawa wanaojidanganya nafsi. Wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao. Review and Herald Novemba 1882 aya ya 9. Ni nani wengine isipokuwa Wasabato wangeweza kufikia kiwango kama kifanani kwa Wayahudi? Kwani wote wawili ni watu waliochaguliwa wanaodai kushika amri za Mungu na kufanyiza masalio. Usaliti wa kujiamini, yani confidence in apostasy. Asema ilikuwa ni usaliti wa amana takatifu kuchukua kile ambacho Yesu alikusudia kiwe siri na kukitangaza kwa wengine na kuleta lawama na madhara kwa sababu ya ukweli. Bwana amewapa watu wake ujumbe unaofaa wa onyo, karipio, ushauri na mafundisho, lakini haifai kuondoa ujumbe huu kutoka kwenye uhusiano wake na kuweka mahali ambapo utaonekana kutoa nguvu kwa ujumbe wa makosa. Katika kijitabu kilichochapishwa na ndugu Stanton Na washirika wake analishutumu kanisa la Mungu kuwa Babeli. Nasikia hapo jamani? Na anahimiza kujitenga na kanisa. Hiyo ilikuwa mwaka 1893. Nitakwambia kwamba careful time and place, wakati na mahali na mazingira lazima vizingatiwe. Zamani wakati huo lilikuwa ndio linapata mvua za masika, lakini sasa hivi limeshaenda mbali. Asema katika kukusanya kazi hii wametumia jina langu, huyu ni Ellen G. White ananung'unika, na maandishi yangu kuunga mkono kile ambacho sikubaliani nacho na ninachokishutumu kama makosa. Watu ambao kijitabu hiki kitawajia watanishutumu kwa msimamo huu wa uongo, wakati ni kinyume kabisa na mafundisho ya maandishi yangu na nuru ambayo Mungu amenipa. Sina shaka kusema kwamba wale wanaohimiza kazi hii wamedanganywa sana. Kumbuka, Ellen White alisema kwamba kanisa lilikuwa likipata burudisho kutoka kwa Roho Mtakatifu wakati Stanton na Cadwell walipochapisha kijitabu chao. Ilikuwa ni makosa kabisa kuhimiza kujitenga na kanisa wakati huo, kwa sababu halikufanya uasi uliosababisha hilo. Ellen White alizuia uasi mkubwa kutoka kanisani. Kipindi kile wanapata mvua za Roho Mtakatifu kuambia watu watoke, ilikuwa ni makosa, lakini sio kipindi hiki. Ujumbe wa uongo. Kwa miaka mingi nimekuwa nikitoa ushuhuda wangu kwamba wakati wowote wanapotokea wakidai kuwa na nuru kubwa na bado wakitetea kubomolewa kwa kile ambacho Bwana kupitia mawakala wake wa kibinadamu amekuwa akikijenga, wanadanganywa sana na hawafanyi kazi kulingana na mistari ambapo Kristo anafanya kazi. Wale wanaodai kwamba makanisa ya Waadventista wa Sabato yanaunda Babeli au sehemu yoyote ya Babeli walipaswa kukaa nyumbani. Hebu wasimame na kufikiria ni ujumbe gani utakaotangazwa wakati huu. Badala ya kufanya kazi na mawakala wa kimungu kuandaa watu kusimama katika siku ya Bwana, wamechukua msimamo wao pamoja naye ambaye ni mshtaki wa ndugu anayewashtaki mbele za Mungu mchana na usiku. Mawakala wa shetani wameondolewa kutoka chini na wanawahimiza wanadamu kuungana katika muungano wa uovu ili waweze kuwachanganya, kuwasumbua na kuwasababishia watu wa Mungu dhiki kubwa. Ulimwengu mzima utachochewa na uadui dhidi ya Waadventista wa Sabato kwa sababu hawatatoa heshima kwa upapa kwa kuheshimu Jumapili, taasisi ya mamlaka hii ya mpinga Kristo. Ni kusudi la shetani kusababisha wafutwe duniani ili ukuu wake wa ulimwengu usipingwe. Mashtaka ya shetani. Tukio la shtaka la shetani liliwasilishwa mbele ya nabii. Anasema, alinionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kumpinga. Yesu ndiye kuhani wetu mkuu mbinguni. Na anafanya nini? Anafanya maombezi na upatanisho kwa watu wake wanaomwamini. Kupitia haki yake iliyowekwa, wanakubaliwa na Mungu kama wale wanaouonesha ulimwengu kwamba wanakiri utii kwa Mungu, wakishika amri zake zote. Shetani amejaa chuki mbaya dhidi yao na anaonesha roho ile ile aliyomdhihirishia Yesu Kristo alipokuwa duniani. Yesu alipokuwa mbele ya Pilato, mtawala wa Kirumi, alitaka kumwachilia na kataka kwamba watu wachague kumwachilia Yesu kutoka kwenye jaribio ambalo alikuwa karibu kupitia. Aliwasilisha mbele ya umati uliokuwa ukipiga kelele kwa mwana wa Mungu na mhalifu Baraba, akauliza, mnataka niwafungulie nani, Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wote wakamwambia, na asulubiwe. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 36 hadi wa 38. Maswali. Je, kufuata maagizo ya Mungu katika Ezekieli 9, kuugua na kulia kwa ajili ya machukizo yote yanayofanywa na kanisa, si kufanya kazi katika mstari ambapo Kristo anafanya kazi? Asema Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige, jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Ezekieli 9 mstari wa 4 hadi wa 6. Swali la pili. Je, tunawashitaki ndugu zetu kama shetani tunapougua na kulia kuhusu machukizo yote na kutimiza amri ya Mungu katika Isaya 58:1 ya kupiga kelele kwa sauti ili kuonesha watu wangu dhambi zao? Kumbuka, haifai kuliita kanisa la mchakato mpya ulioasi Babeli katika suala hili. Yaani usiliite kanisa la SDA Babeli. Kanisa la SDA ni Yerusalemu. Yesu aliulilia Yerusalemu, hakulilia Babeli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yerusalemu ni mbaya zaidi kuliko Babeli, na nitakuonyesha kama sio somo hili, somo lijalo namba 5. Kanisa hilo ni baya zaidi kuliko Babeli kwa sababu ya nuru ya hali ya juu lililokuwa nayo. Je, Ellen White anasema vivyo hivyo? Wababeli ni waabudu sanamu. Angalia, si ndio jamani? Wakatoliki tunasema Wababeli ni waabudu sanamu, lakini Yesu anasema ni bora hao kuliko nini? Yerusalemu. Na anasema hukumu inaanza Yerusalemu. Kwa nini? Wametenda mabaya kuliko hata nini? Babeli. Anasema wabaya zaidi kuliko Babeli. Testimonies for the Church Volume 2 kurasa 440 hadi 442 anasema kwamba watu wanaodai kuwa wa Mungu ni wabinafsi na wanaojijali, ni waabudu sanamu na ni wabaya zaidi machoni pa Mungu kuliko waabudu sanamu wa mataifa ambao hawajajua njia bora zaidi. Nisikia hapo jamani? Maneno ya shutuma sio ya Mungu. Mungu ana watu ambao mbingu yote inafurahia, nao ndio kitu kimoja pekee duniani kinachopendwa na moyo wa Mungu. Unaweza ukaangalia kiambatisho kwenye Testimonies to Ministers. Kila mtu anayesoma maneno haya au kuyasikia ayafikirie kwa makini, kwa maana kwa jina la Yesu ningeyasisitiza kwa kila mtu. Mtu yeyote atakapoinuka aidha kati yetu au nje yetu, ambaye amelemewa na ujumbe unaotangaza kwamba watu wa Mungu wanahesabiwa pamoja na Babeli na kudai kwamba kilio kikuu ni wito wa kutoka kwake, unaweza kujua kwamba habebi ujumbe wa kweli. Msimpokee wala msimkaribishe, kwa maana Mungu hajasema kupitia yeye, wala hakumpa ujumbe, lakini amekimbia kabla hajatumwa. Ujumbe uliomo katika kijitabu kinachoitwa Kilio Kikuu, Loud Cry, kile cha Stanton na Cadwell, ni udanganyifu. Ujumbe kama huo utakuja na itadaiwa kwao kwamba wametumwa na Mungu, lakini dai hilo litakuwa la uongo, kwa maana hawajajazwa nuru, bali giza.
Kutakuwa na ujumbe wa shutuma dhidi ya watu wa Mungu, sawa na kazi inayofanywa na Shetani katika kuwashtaki watu wa Mungu, na jumbe hizi zitasikika wakati ule ule ambapo Mungu anawaambia watu wake, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Yaani, kosa la wachungaji wa SDA ni kutafsiri hizi kauli za Ellen G. White za mwaka 1893 kana kwamba bado zinatumika sasa hivi. Wasijue kwamba kwa sasa hivi kanisa limeshaenda mbali. Kazi ya udanganyifu. Itagundulika kwamba wale wanaobeba ujumbe wa uongo hawatakuwa na hisia ya juu ya heshima na uadilifu. Watawadanganya watu na kuchanganya na makosa yao ushuhuda wa Dada White na kutumia jina lake kutoa ushawishi kwa kazi yao. Wanafanya uteuzi kama huo kutoka kwenye ushuhuda wanapofikiri wanaweza kuupotosha ili kuunga mkono misimamo yao na kuweka katika mazingira ya uongo ili makosa yao yawe na uzito na kukubaliwa na watu. Wanatafsiri vibaya na kutumia vibaya kile ambacho Mungu amewapa kanisa ili kuwaonya, kuwashauri na kuwakaripia, kuwafariji na kuwatia moyo wale watakaofanyiza watu wa Mungu waliosalia. Wale wanaopokea ushuhuda kama ujumbe wa Mungu watasaidiwa na kubarikiwa nao, lakini wale wanaochukua kwa sehemu ili tu kuunga mkono nadharia au wazo lao wenyewe ili kujitetea katika njia ya makosa, hawatabarikiwa na kunufaika na kile wanachofundisha. Kudai kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli ni kutoa dai lile lile kama Shetani ambaye ni mshtaki wa ndugu, ambaye anawashitaki mbele za Mungu usiku na mchana. Kwa kutumia vibaya shuhuda hizi, roho huwekwa katika hali ya kuchanganyikiwa, kwa sababu haziwezi kuelewa uhusiano wa shuhuda za msimamo kama huo unaochukuliwa na wale waliokosea. Kwa maana Mungu alikusudia kwamba shuhuda ziwe na mpangilio katika mfumo wa ukweli. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 41 hadi wa 43. Majadiliano kuhusu kauli iliyopo hapo juu. Kuna masuala mawili makuu yanayohusika katika kauli hiyo, yaani kuita kanisa Babeli na kudai kwamba kilio kikuu kitahusisha kuwaita watu kutoka kwake. Nitarudia sehemu hiyo ya kauli. Mtu yeyote atakapoinuka aidha kati yetu au nje yetu, ambaye amelemewa na ujumbe unaotangaza kwamba watu wa Mungu wanahesabiwa pamoja na Babeli na kudai kwamba kilio kikuu ni wito wa kutoka kwake, unaweza kujua kwamba habebi ujumbe wa kweli. Msimpokee wala msimkaribishe, kwa maana Mungu hajasema kupitia yeye, wala hakumpa ujumbe, lakini amekimbia kabla hajatumwa. Mungu apishe mbali mtu yeyote asiwaite watu wa Mungu Babeli, na kwamba kilio kikuu ni wito wa kutoka kwa watu wa Mungu. Nimetoa kauli nyingi za Ellen White mapema katika hati hii kama ufafanuzi wake wa watu wa Mungu. Maswali na kauli. Namba 1, wakati viongozi wa kanisa la SDA wakiwemo majezuiti waliojipenyeza walipounda mchakato mpya au new organization, shirika jipya lililomuondoa Mungu na mafundisho yaliyo nguzo, je, kanisa hilo ni watu wa Mungu bado? Namba 2, wakati Mungu anapoondolewa, ni nani bwana mwingine tu? Shetani.
Kwa hivyo hilo lililokuwa kwanza kanisa sasa ni sinagogi la Shetani, kama vile Kristo alivyowaita Israeli walioasi. Namba tatu, fundisho la Utatu Mtakatifu pekee linafagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Namba nne, Ellen White alisema kwamba asili ya ubinadamu wa Kristo inamaanisha kila kitu kwetu. Katikati ya miaka ya 1950, mikutano ya Kiinjili au evangelical conferences, mikutano yanaoguswa roho kati ya viongozi wa SDA na Walter Martin na Donald Grey Barnhouse ilifanyika. Walter Martin alipinga nakala ya Bible Readings for the Home Circle ambayo aliipata katika ABC, kitabu cha vitabu ng'ambo ya barabara kutoka ofisi ya Baraza Kuu. Alipinga sehemu iliyosema Kristo alishiriki asili yetu ya dhambi. Anasema katika Bible Readings for the Home Circle ukurasa 115 hivi: katika ubinadamu wake Kristo alishiriki asili yetu ya dhambi iliyoanguka. Hicho ndicho Ellen White alisema. Kwa mfano, Review and Herald tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 1896 anasema hivi: alitwaa asili yetu ya dhambi, wakati kanisa la SDA la sasa linakanusha haya. The Youth is Instructor kurasa tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 1900 anasema alijitwalia asili ya mwanadamu iliyoanguka, iliyoharibiwa na kuchafuliwa na dhambi. Kumbuka tunasema prelapsarian na postlapsarian. Prelapsarian eti Yesu alikuja katika hali ya Adamu kabla ya kuanguka. Makosa. Postlapsarian maana yake alikuja katika hali ya Adamu baada ya kuanguka. Wawakilishi wa SDA Leroy Edwin Froom na Roy Alden Anderson walionekana kushangaa kuhusu kile Martin alichokipata katika Bible Readings for the Home Circle, na wakasema wangeondoa kitabu hicho na kubadilisha uzushi huo kuhusu asili ya ubinadamu wa Kristo, ambayo ilikuwa kweli, si uzushi. Hicho kilikuwa kitabu cha kwanza cha vitabu vya mpango mpya, yani tunasema Books of the New Order, vilivyotajwa katika kauli ya mchakato mpya ya Ellen White kulingana na Selected Messages Volume 1 kurasa 204 hadi 205. Wasabato walibadilisha fundisho ambalo Ellen White alisema linamaanisha kila kitu kwetu, yani ubinadamu wa Kristo, kwa sababu linafundisha kwamba Kristo alikuwa mfano wetu hasa. Fundisho hilo ni sehemu ya madhumuni ya msingi zaidi ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation sacrifice, ambapo Kristo alifanyika mwanadamu na ili kutukomboa sisi wanadamu. Sehemu ya kilio kikuu. Vipi kuhusu sehemu ya kauli inayosema mtu yeyote anayedai kwamba kilio kikuu ni wito wa kutoka Babeli? Hilo lingekuwa kosa kwa sababu Mungu anasema kwamba mabaki yatatoka Yerusalemu. Mnasikia jamani? Mabaki yatatoka Yerusalemu, yani remnants of the remnant. Anasema mtu yeyote atakapoinuka aidha kati yetu au nje yetu, ambaye amelemewa na ujumbe unaotangaza kwamba watu wa Mungu wanahesabiwa pamoja na Babeli na kudai kwamba kilio kikuu ni wito wa kutoka kwake, unaweza kujua kwamba habebi ujumbe wa kweli. Msimpokee wala msimkaribishe, kwa maana Mungu hajasema kupitia yeye, wala hakumpa ujumbe, lakini amekimbia kabla hajatuma. Nasikia jamani? Kipindi hicho 1893. Na sasa je, neno la Mungu kuhusu nani anayetoka kwa nani? Tuangalie Isaya 37 mstari wa 31 hadi wa 32. Anasema Mungu anasema kwamba mabaki yanatoka kutoka Yerusalemu. Anasema na mabaki yaliyookoka yaliyobakia ya nyumba ya Yuda Yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki, nao watakaookoka katika mlima Sayuni. Wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo hayo. Wito wa usiku wa manane wa Mathayo 25 ni kwa wanawali wote 10. Hii harusi nairudia tena, tuangalie Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 7, ambapo anasema ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Mstari wa pili, watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Ni Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 7, juu ya harusi ya mwana kondoo. Tayari nimesema kile Ellen White alisema kuhusu kilio cha usiku wa manane katika Christ's Object Lessons kurasa 405 hadi 406. Lakini nitasema tena kwa msisitizo muhimu. Ukweli wa mambo ni kwamba sauti ya bi harusi inawaamsha wanawali wote 10. Kwa hivyo wote wanashauriwa watoke katika kitu fulani, kwa maana wote walipitiwa usingizi na kulala. Mathayo 25 mstari wa 5 hapo juu inasema wote walifanya nini? Walilala. Ila bi harusi kwa sababu anaolewa, yeye hakulala. Na bi harusi ni nini? Nimewambia mara kwa mara, watakatifu 144,000. Lakini Ellen White alikuwa sahihi. Kilio cha usiku wa manane kwa Waadventista si cha kutoka Babeli. Kanisa la SDA sio Babeli, kanisa la SDA ni Yerusalemu, bali cha kutoka Yerusalemu iliyoasi. Isaya 37 mstari wa 31 hadi wa 32. Na kumbuka kwamba Ellen White alisema kwamba kila mmoja wa manabii wa kale aliandika mengi kwa ajili yetu kuliko kwa ajili ya Wayahudi. Kumlaki bwana harusi, tuangalie nini? Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 13, ambapo sura hii imejengwa juu yake. Nasema Kristo pamoja na mitume wake wameketi juu ya mlima wa Mizeituni. Jua limezama nyuma ya milima na mbingu zimegubikwa na pazia la vivuli vya jioni. Katika mandhari kamili kuna nyumba ya kuishi ikiwa inawaka kwa mwanga angavu, kana kwamba ni kwa ajili ya mandhari ya karamu fulani. Mwanga unapenya kutoka katika uwazi na kundi linalotarajia linangoja, ikionyesha kwamba msafara wa harusi karibu utatokea. Katika sehemu nyingi za mashariki, karamu za harusi zilifanyika jioni. Bwana harusi anatoka kwenda kumlaki bi harusi wake na kumleta nyumbani kwake. Kwa mwanga wa taa, upande wa bi harusi unasonga mbele kutoka kwenye nyumba ya baba yake au kanisa la nini la SDA kwenda kwa ile ya bwana harusi, ambapo karamu imeandaliwa kwa ajili ya wageni walioalikwa. Katika mandhari ambayo Kristo anaiangalia, kundi linangojea kuonekana kwa upande wa bi harusi likikusudia kuungana na msafara. Wakingojea karibu na nyumba ya bi harusi ni wanawali 10 wakiwa wamevaa mavazi meupe. Kila mmoja anabeba taa inayowaka na kuzi ndogo kwa ajili ya mafuta. Wote wana mashaka wakiangalia kwa ajili ya kuonekana kwa bwana harusi. Lakini kuna kukawia. Saa baada ya saa inapita. Wakeshaji wanazidi kuchoka na hatimaye wanasinzia. Wakati wa usiku wa manane kelele zinasikika. Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Waliolala kwa ghafla wanaamka.
Wakisimama kwa miguu yao, wanaona msafara ukikaribia kwa mienge angavu na muziki mzuri. Wanasikia sauti ya bwana harusi na sauti ya bi harusi. Wanawali 10 wanachukua taa zao na kuanza kuziwasha kwa haraka ili kuingia, lakini watano wameacha kujaza vyombo vyao kwa mafuta. Hawakutazamia kukawia muda mrefu namna hii na hawajajiandaa kwa dharura. Katika mfadhaiko, wanaomba wenzi wao wenye hekima wakisema, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale watano wanaongoja wakiwa na taa zao zimewekwa mafuta karibuni, wanakuzi zao zikiwa zimeishiwa mafuta, hawana mafuta ya ziada, na wanajibu, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Wakati ambapo walienda kununua, msafara ulikaribia na kuwaacha nje. Wale watano wenye taa zilizowashwa walijiunga na umati wa watu na kuingia nyumbani na msafara wa biharusi, na mlango ukafungwa. Wakati wanawali wapumbavu walipofika kwenye jumba la karamu, walikataliwa bila kutarajia. Mkuu wa karamu akasema, siwajui ninyi. Wakaachwa wamesimama nje katika mtaa mtupu, katika giza la usiku. Kadiri ambavyo Kristo aliketi akitazama karamu iliyomngojea bwana harusi, aliwaambia wanafunzi wake hadithi ya wanawali 10 kwa uzoefu wao, akionyesha uzoefu wa kanisa litakalo kuwepo kabla tu ya kuja kwake mara ya pili, ambao ndio sisi. Makundi mawili ya wanaongoja yanawakilisha tabaka mbili zinazodai kuwa zinamngoja bwana wao. Wanaitwa wanawali kwa sababu wanakiri imani safi. Kwa taa huwakilishwa neno la Mungu. Mtunga Zaburi anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Christ's Object Lessons, ukurasa 405 hadi 406. Wale wasomi wa roho ya unabii, nadhani hii imerudia mara kwa mara. Hebu tuangalie vitu vilivyoelezwa hapa. Iko wazi kwamba hapo awali mifano mizuri katika kauli hiyo hapo juu nimeitoa. Yaani, namba 1, tuanze. Kristo ameketi na biharusi wake wanafunzi kwenye mlima wa Mizeituni, akiwapa mafuta ya zeituni, ishara ya Roho wake Mtakatifu, akiwafundisha. Kina Yohana Mbatizaji wanaenda huko porini ili waweze kufundishwa. Namba 2, nyumba yenye mwanga angavu ni ishara ya neno la Mungu na roho ya unabii. Namba 3, kundi la watarajiwa ni wageni, wanawali 10 waliolala, na Mathayo 25 inasema wanawali hao wote walisinzia na kulala. Bwana harusi anatoka kwenda kumlaki bi harusi wake na kumleta nyumbani kwake. Kwa mwenge au roho ya unabii ikiangaza mwanga uliopanuka juu ya mada, kundi la bi harusi linatoka nyumbani kwa baba yake au sinagogi la Shetani, tungesema kanisa la SDA, hadi kwake kanisa la mbinguni au Sayuni, ambapo karamu inafanyika kwa wageni waalikwa, watu wa kanisa, kulingana na Great Controversy kurasa 427. Na ndiyo maana hata Yesu akasema heri walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ni 144,000 ndio wanaoalikwa, na yeye yuko mbinguni, lakini wako kwenye karamu, na karamu hiyo ya biharusi imeshaanza. Karibu na nyumba ya biharusi, sio ndani yake, ni wanawali 10 waliovaa shera nyeupe au nguo nyeupe. Wanawali hawa ni wageni, hawako safi kama biharusi wa Betula au bikira kama inavyoonyeshwa katika Isaya 62:1 hadi 5. Yaani hawa 144,000 ni special, ndio wanaoolewa. Kwa hiyo usafi wao na ubikira uko juu. Hawa wanawali wenye busara na wapumbavu kiwango hicho hawajakifikia. Mwisho, wanawali 10 wanasikia sauti ya Mungu na sauti ya biharusi ikitoa kilio cha usiku wa manane.
Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Kumbuka wana wali hao wote walilala kulingana na Mathayo 25. Kauli za dada Ellen White za Babeli iliyoanguka. Nitasema tena, ni kujipendekeza kuita kanisa Babeli. Yeah? Ukiita SJ Babeli, yani umejipendekeza, hujawapa dozi inayotakiwa, wameshazidi Babeli. Na nimesha kuambia hiyo, kwa sababu Ellen White anasema watu wanaodai kuwa wa Mungu ni wabaya zaidi kuliko Babeli. Nakumbuka Yesu aliulilia Yerusalemu, sio Babeli. Kwa nini? Yerusalemu wamekuwa wahovyo, wamepata nuru, lakini wakawa wahovyo. Laodikia si bora kuliko Babeli. Mjumbe wa Mungu anasema kama kanisa la Mungu linakuwa vuguvugu la Kilaodikia, halisimami katika upendeleo wa Mungu kama vile makanisa yanayowakilishwa kuwa yameanguka na kuwa makao ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Wale ambao wamepata fursa ya kusikia na kupokea ukweli na ambao wameungana na kanisa la Waadventista wa Sabato wakijiita watu wa Mungu wanaoshika amri na bado hawana nguvu zaidi na kujiweka wakifu kwa Mungu kama makanisa ya jina, watapokea mapigo ya Mungu kama vile makanisa yanayopinga sheria ya Mungu. Ellen G. White, barua ya 35 ya mwaka 1898. Je, kanisa lilikuwa la Kilaodikia? Je, bado ni la Kilaodikia? Ikiwa litapitia Ezekieli 9 kiuhalisia, je, linabaki la Kilaodikia kama shirika? Je, kuna faraja yoyote ya kutoitwa Babeli lakini kutosimama katika upendeleo wa Mungu zaidi ya makanisa yaliyoanguka ya Babeli? Je, kuna faraja yoyote ya kuitwa wabaya kuliko Babeli kwa kipawa cha Roho Mtakatifu cha unabii kwa kanisa? Kama Laodikia haihesabiwi kwa upendeleo wowote na Mungu kuliko makanisa yaliyoanguka, na wito wa Laodikia ni kwa makanisa yote, basi hakuna tofauti kati ya Laodikia na makanisa yaliyoanguka kuhusu kuwa katika hali ya kuanguka. Makanisa tofauti yanaamini vipengele tofauti vya mafundisho ya Babeli, lakini Ellen White analinganisha yote kuhusu kuanguka kutoka kwenye upendeleo wa Mungu na kuhusu kutengeneza makao ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, nisikilize. Tunapaswa kama watu kuamka na kusafisha kambi ya Israeli. Ufisadi, mahusiano haramu na mazoea yasiyo matakatifu yanaingia miongoni mwetu kwa kiasi kikubwa. Tuko hatarini kuwa dada kwa Babeli iliyoanguka ya kuruhusu makanisa yetu kunajisiwa na kujazwa na kila roho mchafu, ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Na je, tutakuwa huru isipokuwa tufanye michakato ya kuponya uovu uliopo? Ellen G. White, Manuscript Releases namba 449, ukurasa wa 17 na 18. Barua ya 51 mwaka 1886 kwa Mzee Butler na Testimonies on Sexual Behavior, Adultery and Divorce, ukurasa wa 193. Miongoni mwa wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo kuna kiburi kile kile, utaratibu wa nje, yani ile formalism, ibada ya nje, majivuno, ubinafsi na unyanyasaji vilivyokuwepo katika taifa la Kiyahudi. Ellen G. White, Sketches from the Life of Paul, ukurasa wa 251 hadi wa 252. Ellen White anasema katika kauli zaidi ya 100 kwamba Waadventista wanafuata katika njia ile ile ya kutotii kama walivyofanya watu wa kwanza waliochaguliwa na Mungu, yaani Wayahudi. Hapa kuna mifano michache. Nimesema kauli zaidi ya 100, lakini ngoja nitaje hii michache. Asema kutotii kwa sheria na kushindwa hasa ambavyo vilidhihirika katika kanisa la Kiyahudi vimeonyeshwa kwa kiwango katika kiasi kikubwa na watu ambao wamepata nuru hii kubwa kutoka mbinguni katika ujumbe wa mwisho wa onyo. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 456. Historia hujirudia yenyewe.
Mhubiri 1:9 anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Kwa maneno mengine, mjumbe wa Mungu anatuambia michakato muhimu ya leo ina usambamba wake katika ile iliyopita. The Great Controversy kurasa 343, kwamba mchakato wa marejeo ni mchakato muhimu wa leo na hakuna anayeweza kukataa, na una usambamba wake katika historia ya Israeli ya kale. Kanisa la Masalio limeitwa kupitia uzoefu kama ule ule wa Wayahudi. Selected Messages Volume 1 ukurasa 387. Hakuna hata mmoja wetu anayeweza kupuuza onyo lifuatalo. Anasema majaribu ya wana wa Israeli na mtazamo wao kabla tu ya kuja kwa Kristo mara ya kwanza yamewasilishwa mbele yangu tena na tena ili kueleza msimamo wa watu wa Mungu katika uzoefu wao kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Yaani jinsi adui alivyotafuta kila fursa ya kuchukua udhibiti wa akili za Wayahudi, na leo anatafuta kupofusha akili za watumishi wa Mungu ili wasiweze kutambua ukweli wa thamani. Selected Messages Volume 1 ukurasa 406 na Wakorintho wa pili 4:4. Ukweli wa thamani uliotajwa hapa ni nuru iliyotumwa kwa Waadventista wa Sabato mwaka wa 1888, yani ujumbe wa haki kwa imani. Mjumbe wa Mungu anasema, nimeonyeshwa kuwa roho ya ulimwengu inalichachusha kanisa haraka. Mnafuata mapito sawa na yale ya Israeli ya kale. Kuna anguko sawa kutoka katika wito wenu mtakatifu kama watu wa pekee wa Mungu. Mnashirikiana na matendo ya giza yasiyokuwa na matunda. Mapatano yenu na wasioamini yamemkasirisha Bwana. Laiti mngalijua yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni penu. Maneno hasa yaliyotumika kwa Israeli iliyoanguka yako kwenye ukurasa wa 17 wa The Great Controversy. Upuuziaji wenu wa kuifuata nuru utawaweka katika hali mbaya zaidi kuliko Wayahudi ambao Kristo alitamka ole kwao. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa wa 75 hadi wa 76. Kama Israeli ya zamani, kanisa limemvunjia Mungu heshima kwa kuondoka kutoka kwenye nuru, kupuuzia majukumu yake na kutumia vibaya fursa yake ya juu na iliyotukuka ya kuwa wa kipekee na tabia takatifu. Washiriki wake wamekiuka agano lao la kuishi kwa ajili ya Mungu na yeye peke yake. Wamejiunga na wenye ubinafsi na wapendao ulimwengu. Kiburi, upendo wa anasa na dhambi vimekumbatiwa na Kristo ameondoka. Roho wake amezimishwa kanisani. Shetani anafanya kazi bega kwa bega na wanaojiita Wakristo, walakini wamekosa ufahamu wa kiroho kiasi kwamba hawamgundui. Testimonies for the Church Volume 2 ukurasa wa 441 hadi 442. Miongoni mwa wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo kuna kiburi kile kile, utaratibu wa nje, yani formalism, majivuno, ubinafsi na unyanyasaji vilivyokuwepo katika taifa la Kiyahudi. Ellen G. White, Sketches from the Life of Paul, ukurasa wa 251 hadi 252. Wabaya kuliko Babeli. Mjumbe wa Mungu anaendelea kuonyesha hizi baadhi ya kauli kwamba baadhi huangalia kwa hofu juu ya udanganyifu mmoja, wakati ambapo wanaupokea mwingine kwa urahisi. Shetani huwadanganya watu wengine kwa umizimu. Yeye pia huja kama malaika wa nuru na kueneza ushawishi wake juu ya nchi kwa njia ya matengenezo bandia, counterfeit reformation. Makanisa yanasisimuka na kudhani kwamba Mungu anafanya kazi kwa namna ya ajabu kwa ajili yao, wakati ni kazi ya roho nyingine. Msisimko utakufa na kuacha ulimwengu na kanisa katika hali mbaya zaidi kuliko hapo awali. Early Writings ukurasa wa 260 aya ya kwanza. Kisha nilielekezwa nyuma kwenye miaka ya 1843 na 1844. Kulikuwa na roho ya kujiweka wakfu wakati huo ambayo haipo sasa. Kitu gani kimewapata watu wa Mungu wanaodaiwa kuwa wa kipekee? Niliona hali ya kuufuatisha ulimwengu, kutotaka kuteseka kwa ajili ya ukweli. Niliona ukosefu mkubwa wa kujitisha chini ya mapenzi ya Mungu. Niliona kwamba wengi wa wanaodai kuamini ukweli katika siku za mwisho wanaona ni jambo la ajabu kwa watoto wa Israeli kunung'unika walipokuwa safarini, kwamba baada ya matendo makubwa na ya ajabu ya Mungu yaliyoandamana pamoja nao, wangekuwa watu wasio na shukurani hata kusahau yale aliyowafanyia Bwana. Malaika akasema, ninyi mmefanya mabaya kuliko wao. Testimonies for the Church Volume 1 kurasa 128 hadi 129. Nilioneshwa wale waliodai kuitunza Sabato kwa kukiri kwa mdomo tu, Yani verbal expression, na huku wakiufuatisha ulimwengu. Lo, niliona kuwa ni aibu kwa madai yao, aibu kwa kazi ya Mungu. Ni wadanganyifu wa yale wanayodai kuwa ni waongo kwa ungamo lao. Wanadhani hawafanani na ulimwengu, lakini wako karibu sana nao katika mavazi, mazungumzo na matendo, kiasi cha kutokuwepo na tofauti. Kadri nilivyoona ukweli wa kutisha kwamba watu wa Mungu walikuwa wamefuatisha namna ya ulimwengu bila utofauti isipokuwa kwa jina tu, miongoni mwa wanafunzi wanaodai kumwamini Yesu mpole na mnyenyekevu na wale wasioamini, roho yangu ilihisi uchungu mwingi. Niliona kwamba Yesu alijeruhiwa na kufedheheshwa waziwazi. Malaika alisema kwa huzuni, aliwaona watu wanaodai kumwamini Mungu wakiupenda ulimwengu, wakishiriki roho ya ulimwengu na kufuata mitindo yake. Jing'atueni, jing'atueni, asije akawaweka katika kundi la wanafiki na wasioamini nje ya mji. Madai yenu ya kuikiri imani yatawaacha na huzuni kubwa, na adhabu yenu itakuwa kubwa, kwa sababu mliyajua mapenzi yake, lakini hamkuyafanya. Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa 131 hadi 133. Je, ninakosa kuona au kufikiri kwamba ni wabaya kuliko wapagani waabudu sanamu za kuchonga inamaanisha wabaya kuliko Babeli? Hasa baada ya kujua ukweli na ujuzi wa njia bora zaidi, kama mimi ni jinsi gani na kwa nini? Kwa kauli hapo juu ni udanganyifu, kiburi na kosa la upendeleo kutaja kanisa la Israeli lililoasi kama Babeli. Yaani ukiwataja kwamba ni Babeli umewahurumia, wameenda mbali zaidi, na ndiyo maana Yesu aliulilia nini Yerusalemu. Tuko pamoja jamani? Hapana, mtu yeyote asiseme kwamba Tula amesema kwamba kanisa ni Babeli. Ninakubaliana na Ellen White kwamba watu wanaodai kuwa wa Mungu ni wabaya kuliko waabudu sanamu za kuchonga za kipagani za Babeli, wabaya kuliko Wakatoliki. Mnasikia jamani? Wabaya kuliko kahaba mkuu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na nuru ya ukweli na wameungana kwa makusudi na kahaba mkuu katika ushirikiano wa shughuli. Ellen White alisema hatupaswi kamwe kuungana na wasioamini katika ushirikiano wa shughuli, achilia mbali kahaba mkuu wa Babeli. Hata hivyo, ninakubaliana na Ellen White kwamba kanisa linaweza na kwa kweli limekuwa ngome ya kila ndege mchafu na mwenye kuchukiza, lugha ambayo inatumika waziwazi kwa Babeli katika Ufunuo 18. Lakini Ellen White alisema hivyo na si mimi.
Msifie yeye na si mimi, nakubaliana naye. Yaani kwamba Wasabato wamejua nuru, lakini wamekuwa wabaya zaidi. Mtu akishajua nuru akawa mbaya zaidi, nasema tu ameenda mbali. Tutaendelea kesho na sehemu ya 5. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza. Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu na iwe nuru. Historia ya Biblia kutengana. Nuru na giza havichangamani, lazima kutengana. 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista shilingi 5,000. Wasabato walipopokea utatu wamekuwaje? Wamekuwa Yerusalemu wabaya kuliko hata Wababeli. Hiki ni 5,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, shilingi 8,000. Na kuna vitabu pacha vingine viwili, Mbingu zilishuka chini sehemu ya kwanza na Mbingu zilishuka chini sehemu ya pili. Cha kwanza kinaelezea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, incarnation sacrifice, alipofanyika mwanadamu. Cha pili kinaeleza uungu na manadharia mengine machafu machafu kama sijui utatu mtakatifu, Mungu wa tatu, sijui uungu utatu, nafsi mbili nafsi moja, na kinaweka yote wazi na kuonyesha kwamba bwana, kafara isiyokuwa na damu ni hamna kitu. Kila kimoja ni shilingi 21,000 21,000 na vina kurasa 700 700. Kwa hiyo vimelengwa kwa wale ambao wanabidii ya kuwa kukata tiketi kati ya watakatifu 144,000. Wavivu wavivu, sijui tutawasaidiaje. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, kitabu cha Uinjilisti, shilingi 12,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu, shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato, shilingi 16,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa, shilingi 20,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa leo liacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoisha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani.
Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ya shilingi na ya dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa tuendelee na somo hili, na hili somo niwaambia lina sehemu nadhani 9. Kwa hiyo nakuelezea kwamba ni wapi ambapo viongozi wamewadanganya watu eti kanisa ni hili hili, kanisa ni hili hili, ili waje waangamie kwa machinjo kama yale yaliyotokea Yerusalemu mwaka 70 baada ya Kristo. Tahadhari, tahadhari. Yesu alisema halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Kama unasema kanisa ni hili hili, shauri yako. Tupige magoti tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunakuomba Baba na tunakusihi utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, ili hizi kweli za milele ziweze kutulia ndani yetu, ziweze kutubadilisha, yani tuache maisha ya dhambi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina Bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.